Kwamba mambo imekuwa mingi sana, na hii maneno ya mauaji, kuna mama ameuawa jana, daktari. Kuna wanyama wameuawa, ndovu 15 pale Amboseli. Ndio ati Lenku na serikali ya Kajiado wawache kwanza kudisband kwa wanyama 15 of them. Iko maneno mingi sana yanaendelea hii Kenya. The other day Dr. Victor Mutiso aliuawa, na tukichunguza walikosania biashara na watu ya Kasongo. So we want to know hao watu wanauawa watapata haki yao namna gani? So Kasongo, please, you have many issues to answer the people of Kenya. Na ndio nimesema on 10th of August nitakuwa nikitoa taarifa William Ruto at 4 years. Si ulisema kila mtu apimiwe kazi yake? Alisema kila mtu kazi yake aangaliliwe kazi yake. I will be discussing ile kazi umefanya for 4 years with the people of Kenya. Na ni kazi mingi, kazi ni mingi sana. Ile umetufanyia hapa Kenya? No, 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 no. We need a conversation. So mimi nitakuwa nikitoa taarifa. Wewe ukigoja ile ya doto ya 12, mimi nitakuwa napeana audit of what you have done in 4 years to this country and where we are as a country. Na finally nakuambia wewe, wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto anaweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameaidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado aidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameaidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameaidia Kimani Ichung'wah, ameaidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameaidia. Pale ameaidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameaidia Gladys Wanga. Ameaidia Opiyo Wandayi. Ameaidia John Mbadi. Ameaidia Oparanya. Ameaidia Wetangula. Ameaidia Musalia. Pale ameaidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi. Sasa pale Nyanza aliaidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atakajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya running mate. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku amepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Ni rais. And I have told this Kindiki, what he is doing to you ndiye alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema kuja tuonane, tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha anawachilia. You know, guy is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary con man from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi ile picha nilipigwa mimi nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu go for him. Sasa juzi ametuma Duale atiite sisi fisi. Ati kwa sababu wameshindwa Ol Kalou, we Duale kwenda atakuwa na hii Wakikuyu sema hao ni fisi.
Hayo hapa watu wamesema basi tumekubali. Wamesema sisi ni fisi na fisi atafanya kazi yake, ataamuka mapema, akule yeye, atafune yeye na ameze. Hiyo ndio maneno naendelea hapa. So our people, nataka niseme asanti. Hiyo maneno ya Vision 2060 is a con, is deception. And we ask our captains of industry, please don't spoil your names. Msijipake matope. You are running very successful businesses in this country. Don't be part of a scheme to deceive the people of Kenya. Don't join William Ruto in deceiving the people of Kenya. Wakenya watachukia nyinyi. Our church leaders tunaheshimu nyinyi sana. Na Wakenya wanamheshimu na kumpenda. Don't allow yourself to be part of that scheme to deceive the people of Kenya that there is something going on. There is nothing. Let William Ruto address the challenges facing the people of Kenya. The economy has collapsed. There is no money in circulation. That is the issue. Akiita national conversation tuulizane pesa ya Kenya.